Haki, wacha tuseme tu ni wapenda amani, kwa sababu kama sio wapenda amani wangeona cha mtema kuni.
So it wasn't just in Nairobi where the Jubilee top leadership trained their guns on the Supreme Court judges. As they rolled out their campaigns for the repeat election in the presidential race, President Kenyatta, his deputy William Ruto, and Senator Kipchumba Murkomen kept up a scathing verbal attack on the judges who ruled to nullify Uhuru's election. They also threw barbs at the NASA team as Murkomen promised that after winning the next round, Jubilee will ensure they change the judicial system.
Plus one.
Haya,
Hebu tusalimiane zile zetu tumezoea za amani, za amani, za amani.
Sisi tumesema tunataka kupiga kura baada ya wiki mbili tatu, alafu tutapigania. Alafu nataka Tinga asikie, nataka Maraga anisikie vizuri, nataka huyo Orengo anisikie vizuri. Tunataka kupigania kurudisha demokrasia ya Kenya. Hatuwezi kubali ya kwamba Wakenya 45 million will go to a vote and four people without any provisions of the law wanaweza keti chini na kubadilisha Kenya. Na nataka kuambia Tinga namna hii, ile vitisho ametutisha akome kutoka leo. Kwani ako na nini yenye sisi hatuna? Ako na upande gani yenye hatuna? Lazima ajue ya kwamba hatuwezi kutishwa tena. Na Mheshimiwa Rais, usikie vizuri, uchaguzi utafanywa, haitafika wiki 4, na hiyo uchaguzi itafanywa na IEBC. Kama Tinga anataka kura ya UN aende New York. Kama anataka kura ya wazungu aende kwa wazungu. Kura ya Kenya itapigwa na IEBC.
Wanatuambia ya kwamba ati kura ya mwananchi haina maana. Na mimi nataka niwaulize, tunataka IEBC itutangazie siku ya uchaguzi ni tarehe gani? Ndio ule mzee wa kitendawili na mti yake ya kotini Maraga tuwaonyeshe kivumbi. Ama namna gani Nakuru? Mko tayari? Na senators wa NASA walichaguliwa na IEBC, si IEBC? Uchaguzi wa MCAs ulisimamiwa na IEBC, si IEBC? Uchaguzi wa Women Rep ilisimamiwa na IEBC, si IEBC? Watafute watu wajinga ya kuwadanganya. Uchaguzi wa rais utasimamiwa na IEBC.
Ya kwamba ni binadamu, ni Wakenya wa jamii 47 za taifa letu la Kenya, ambao kwa amani, kuamkia mapema, walipiga mlolongo, wakapiga kura na wakaamua viongozi wao ni nani. Nataka niwaulize nyinyi, waweza kukubali kuitwa vifaranga na Raila? Hapa kunaye kifaranga? Si nyinyi ni wananchi? Si nyinyi ni wananchi waheshimiwa? Si nyinyi ndio haki yenu ni demokrasia ni kupiga kura? Si mulipiga kura? Kunaye vifaranga hapa? Kunaye vifaranga hapa? Mimi namwambia hivi mwenzangu, ajipange. Kama yeye anajua kule vifaranga vinatoka.